Asante. Na bila kupoteza wakati, nataka kuongea kuhusu kufanikiwa. Neno kufanikiwa, hiyo ndio kichwa cha somo letu. Neno kufanikiwa. Na neno kufanikiwa, unafanikiwa sehemu zote za maisha yako, hapana sehemu moja. Fanikiwa katika sehemu za maisha yako yote. Neno kufanikiwa, kufanikiwa, huyu amefanikiwa, yule dada amefanikiwa, yule ndugu amefanikiwa. Kufanikiwa. Hebu tuangalie kitabu cha Mungu, maandiko matakatifu yaliyo na utamu. Yeremia anasema utamu kama asali. Neno la Mungu ni tamu kama asali. Psalms chapter 25, Zaburi 25. Ninasoma verse 12 na 13. 12 inasema, ni nani amchaye Bwana? Atamfundisha katika njia anayoichagua. Nafsi yake itakaa katika hali ya kufanikiwa, na wazao wake watairithi nchi. Narudia kusoma verse 12. Ni nani amchaye Bwana? Verse 13, nafsi yake itakaa katika hali ya kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Andiko inasema ni nani amchaye Mungu? Nafsi yake, moyo wake atakaa katika kufanikiwa. Chanzo cha mafanikio ni kumcha Mungu. Chanzo cha baraka na kufanikiwa ni kumcha Mungu. Ni nani amchaye Mungu? Nafsi yake, moyo wake atakaa katika kufanikiwa. Neno kufanikiwa ni kila sehemu. Tunahitaji kufanikiwa kiroho, tunahitaji ufanikiwe hata kimaisha. Ni nani amchaye Mungu? Neno kumcha Mungu ni kumwogopa Mungu, ni kumtumikia Mungu, ni mtu aliyejitoa kwa Mungu, ni mtu aliye na kiu ya kumtafuta Mungu, ni mtu aliye na hofu katika mambo yote, ni mtu anamheshimu Mungu na anamwogopa Mungu, ana hofu, hawezi kufanya lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kinyume na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Neno kumcha Mungu ni kumtumikia, ni kujitoa kwa ajili yake. Mtu huyu nafsi yake itakaa katika hali ya kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo, na watoto wake, uzao wake watarithi baraka za Mungu katika Yako naingia kwa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati wa kunyorosha mguu, wanaume tunapenda sana, unaweka mguu mwingine. Wachana hiyo. Wakati wa kujihurumia si sasa, wakati wa kujisikitikia si sasa, ni wakati wa kupigana vita vya kiroho katika jina la Yesu Kristo. Maana mimi na wewe tulipatikana kwa vita.
Mpe Yesu makofi kwa jina la Yesu Kristo.
Utajihurumia mpaka lini? Ni wakati wa kujihurumia?
Hapana, ni wakati wa vita.
Ukishaokoka umetangaza vita katika jina la Yesu Kristo. Wakati mwingine hata bila programu za kanisa, na wewe na Mungu unaenda mbele za Bwana, unamwambia Bwana, naja mbele zako kwa ajili ya jambo hili na jambo hili, katika jina la Yesu. Unafunga na kuomba. Inapofika jioni, unamwambia Bwana asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Mtu anayemcha Mungu nafsi yake ni moyo wake utakaa katika mafanikio ya Mungu katika jina la Yesu
Kristo wa Nazareti.
Mafanikio ya kiroho, mafanikio ya kimwili. Fanikiwa katika maisha yako, kiroho tofanikiwa na kimwili tofanikiwa. Mtu yoyote anayemcha Mungu ni lazima afanikiwe.
Mpe Yesu makofi kwa jina la Yesu. Mtu yoyote anayemcha Mungu
ni lazima afanikiwe
katika jina la Yesu Kristo. Mtu yeyote anayemcha Mungu
lazima afanikiwe.
Narudia haya maandiko. Andiko inasema Psalms chapter 25 verse 12 na 13. Ni nani amchaye Bwana? Verse 13, nafsi yake itakaa katika hali ya kufanikiwa na wazao wake watairithi nchi. Ni nani amchaye Bwana? Nafsi yake, moyo wake, maisha yake itakaa katika hali ya kufanikiwa. Hebu tuende katika, kuna first John, kuna second John, alafu kuna waraka wa tatu verse 1. Nisomee verse 1. Verse 1. Haraka kidogo, nimeanza kuhubiri kuchelewa. Haraka kidogo.
Waraka
In English please. Wengine hapa ni hawajui Kiswahili, tukisema waraka wanashangaa.
First John chapter 1.
Waraka wa tatu
Third John chapter 1.
Verse 1 na 3.
The Bible says, Mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu.
Wachia tu verse 1 na 3 na 2. Asante. Waraka wa tatu in Swahili, kwa Kiswahili kuna first na second na waraka wa tatu inasema hivi: Mzee Gayo, huyu ni mtumishi wa Mungu, Mzee Gayo mpenzi, nimpendaye katika kweli, mpenzi, naomba